Wakati vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikijikita kuripoti suala la mgogoro unaodaiwa kuwepo katika klabu ya Simba kati ya klabu hiyo na mzee Kilomoni, ofisa mtendaji wa klabu hiyo Crescentius Magori hatimaye ameamua kuweka wazi ukweli wa mambo hadharani.
Mzee Hamisi Kilomoni ambaye sio mdhamini wa Simba tena amezunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari akijinasibu kwamba yeye bado ni mdhamini wa Simba na anaongea kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Simba. Sasa alikotupeleka sisi tulikuwa hatutaki kwenda, lakini kwa sababu Simba ni taasisi, unavyozidi kuongea mambo ambayo ni tofauti na taasisi, na kilichoumiza zaidi anapewa wasaa kwenye vyombo ambavyo ni vikubwa sana vya habari. Sisi tunaona hili lazima tulizungumze na jamii nzima iweze kuelewa. Na leo nimekuja na barua, nitawapeni hizo barua kuonyesha kwamba mzee Hamisi Kilomoni sio mdhamini tena wa Simba, na hizi ni barua ambazo zimetoka kwenye taasisi ya serikali, kwa sababu kuna watu wengine mpaka leo hawaamini, wanafikiria kwamba uongozi mzima wa Simba, bodi nzima ya Simba, wanachama wote wa Simba wanasema uongo, ila mzee yule ndiye anasema ukweli. Sasa leo mimi naomba niwape taarifa sahihi na nikuwaonyesheni kwa barua ni kwa visi gani huyu mzee sio mdhamini tena wa Simba.
Inadaiwa kuwa mzee Kilomoni aliwahi kufungua kesi mahakamani kuhusu udhamini wa klabu ya Simba, na unaweza ukasema kwa sasa swala hili ni kama limechukua sura mpya baada ya vielelezo kuthibitisha kuwa mzee huyo sio mdhamini tena wa klabu ya Simba.
Alifungua kesi mahakama ya Kisutu. Sasa kufungua kesi mahakama ya Kisutu kule, wakili wetu walisema huyu mzee hana locus standi, hana sehemu ya kufungua kwa sababu tayari ameshafanya nini? Ameshavuliwa udhamini, sio mdhamini tena wa Simba kuanzia tarehe 11 Oktoba 2017. Kwa hiyo akifungua kesi kwa niaba ya wadhamini hana hiyo nguvu tena. Kwa wakili wa mzee Kilomoni au anaitwa Bini Attorneys, imesainiwa na Respicio Ishengoma, wakili wake akawaandikia barua, sawa, akawaandikia barua administrator kutaka kujua hivi ni kweli huyu mzee sio trustee. Wakili wake mzee nani? Mzee Kilomoni akaandika barua kuuliza kwamba kweli huyu mzee sio trustee. Hii inaitwa search. Sasa akajibiwa na kabidhi wa C ambayo tumeattach kwa, akimwelezea kwamba sawa, nimepokea barua yako ya tarehe 1 Agosti ikiwa na contents zifuatazo, naomba nikujulishe kwamba hawa wafuatao ndio wadhamini wa Simba: Abdul Wahab Abbas, Ramesh Patel, Profesa Athmani Juma Kapuya, Adam Idi Mgoi. Naona hii kitu. Kwa hiyo wakili wa mzee Kilomoni akajibiwa na kabidhi wa C kwa serikali.
Hata hivyo, tayari mzee Kilomoni amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF ili ahojiwe kuhusiana na hicho kinachoendelea.
Na sisi kwa sababu tunajua anafanya makusudi, tulichokifanya, kwa sababu bodi ya Simba ilikuwa haina kamati ya maadili, tulichokifanya maamuzi ya bodi ni kwamba tumewapeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF. Sasa kamati ya maadili ya TFF itamuita, itamhoji, atajieleza na sisi tutakwenda kutoa ushahidi, kwa sababu sisi hatupendi malumbano.
Licha ya Simba kuthibitisha kuwa Kilomoni sio mdhamini wa klabu yao, taarifa zinasema kuwa mzee huyo bado anashikilia hati za majengo ya klabu ya Simba ikiwemo jengo la Kariakoo. Je, ukweli uko wapi katika hili?
Majengo ya Simba pale ana hati mbili, sawa? Ana hati moja ameshikilia. Tumemwomba tangu ameombwa tangu enzi Salim Try Again, anaenda kwake mara 10. Mzee Ramesh Patel mdhamini mwenzake ameenda kumwambia lete hiyo hati mara ngapi? Swedi Nkwabi amechaguliwa ameenda kwa mara ngapi? Mara anasema nitakupa kesho, sijui iko wapi, ngoja si unajua mpaka watu wanangu waje waangalie makabati siangalii, mara sijui iko wapi. Sisi tukatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba imepotea.
Tunatangaza kwenye gazeti la serikali, hati imepotea kwa sababu huyu mzee hajui hata iko wapi. Kila siku anabadilisha lugha, haionekani iko wapi. Sasa ukitangaza, serikali sinakupa kopi nyingine. Sasa tuende kumsubiri mpaka atakapotoa. Tumeshapata nyingine ndio anakuja nayo.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na ofisa mtendaji wa klabu ya Simba kupitia mkutano na waandishi wa habari, Mzee Kilomoni tangu Novemba 8, 2017 ilithibitika wazi kuwa yeye siyo mdhamini tena wa klabu ya Simba. Gerard Nyangali, Kwanza Sport, Dar es Salaam.